Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa kwenye sera ambayo karibuni itaingia baraza la mawaziri na kupitishwa, elimu ya lazima Tanzania itakuwa ni miaka 10. Na lazima niseme kwa Tanzania bara, kwa Zanzibar sasa hivi tunavyoongea elimu ya lazima ni miaka 11. Duniani huwezi kuta, kwa nadra sana kupata nchi ambayo elimu ya lazima ni miaka 7. Tuliposign Sustainable Development Goals tulikubaliana tutatoa elimu kwa wote mpaka sekondari, kwa wote bila ada na kwa ubora unaotakiwa. Tanzania ilikuwa signatory, lakini bado tuna elimu ya miaka 7. Sasa kwenye mapendekezo ya sera, sisi elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Ukichanganya na preschool inaweza ikawa miaka 11. Wazanzibari wenzetu walishafika huko zamani, hawajawahi kuondoka huko. Elimu ya msingi itakuwa ni miaka 6, lakini baada ya miaka 6 huondoki shule, lazima uendelee kusoma mpaka ufike form 4. Na nyamaza ili lieleweke. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini lazima mtoto aendelee kusoma mpaka afike form 4. Hasomi kufika form 4, tutafanya kile ambacho sasa hivi mwanao akiacha shule kabla ya darasa la 7 tunafanya. Tunakutafuta mzazi, tunakupeleka kushtaki, tunakukimbiza. Lazima mwanao asome mpaka afike. Sasa itakuwa mpaka afike form 4. Na nyamaza tena. Sasa kwenye hili tu nataka nifafanue mambo mawili. Moja, ni uamuzi umeshafanyika? Jibu, hapana. Ni mapendekezo ambayo kwa kila dalili yatapata idhini ya serikali. Narudia tena. Je, serikali imeshafanya maamuzi sasa hivi kwenye hili? Hapana. Sasa hiki ni nini? Ni mapendekezo ambayo baada ya kujadiliana na wadau mbalimbali hata ndani ya serikali, ni mapendekezo ambayo nina imani kubwa sana. Mapendekezo yaliyoko mezani ni kama ifuatavyo, lakini nasema ratiba hasa itakuja kutangazwa baada ya idhini kutoka. Ni hivi kwamba mitaala mipya ambayo tayari ipo, na ukienda kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania utaiona mitaala yote na muhtasari. Ni kwamba mitaala mipya itaanza kutumika kwenye preschool, yani kabla ya kuanza darasa la kwanza tunaweza kuanza kwa mkupuo. Darasa la kwanza tunapiga kwa mkupuo, darasa la tatu kwa mkupuo. Alafu tunaenda form 1 tunapiga kwa mkupuo. Alafu 5 kwa mkupuo. Mwaka wa kwanza vyuo vya elimu kwa mkupuo. Manake nini? Ni kwamba utakuta shule moja darasa preschool wanatumia mitaala mipya na darasa la kwanza, la pili mitaala ya zamani, la tatu mitaala mipya, la nne mitaala ya zamani, la tano mitaala ya zamani, la sita mitaala ya zamani, la saba mitaala ya zamani. Form 1 mtaala mpya, form 2 wa zamani, form 3 wa zamani, form 4 wa zamani, form 5 mtaala mpya, form 6 wa zamani. Ni mapendekezo yatatangazwa rasmi, lakini nataka kusema hivi kuondoa shauku. Sasa manake nini? Kama darasa la kwanza anaanza mtaala mpya hana shida, maana ataingia la pili, la tatu. Anaanza darasa la tatu, aliyoko darasa la pili akiingia la tatu kutakuwa na utaratibu wa kumbadilisha vizuri kwenye mtaala mpya. Ataingia la tatu, atakuta tunaenda mtaala mpya, atajiadjust, atakwenda mbele. Aliyeko darasa la tatu akianza na mtaala mpya, akifika darasa la sita amemaliza mitaala ya shule za msingi. Huyo sasa, huyo anaweza akaishia darasa la sita, lakini haendi nyumbani, lazima aende form 1. Kwa hiyo kama kalenda hii itapita, ina maana watakaokuwa darasa la tatu mwakani ndio watakaokuja kuishia darasa la sita. Wa darasa la saba wataendelea kuishia la saba, la sita wataishia la saba, la tano la saba, la nne la saba, la tatu Ndio watakuja kumaliza shule ya msingi kwa miaka 6. Na hayo ni mapendekezo na imani kubwa atapita. Kwa hiyo napenda kulisema hilo hasa kwa taasisi kama hii Mhashamu Baba Askofu, ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu utekelezaji wake utaenda kwa shule zote, kuhakikisha kwamba hatutakuwa na disruption yoyote wakati wa kutekeleza. Baada ya hapo tutakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo likipita hivi tutakwenda hivyo. Sasa kingine ambalo lazima mtu aulize, sasa ni lini watoto wote waliomaliza shule ya msingi wote kabisa watalazimishwa kwenda form 1? Tuna mapendekezo ya tarehe, lakini hatutoitamka. Itatamkwa rasmi, lakini sio kwa ghafla, kwa sababu sasa hivi takriban 20% mpaka 30% ya vijana wanaomaliza darasa la 7 hawaendi form 1. Kwa lazima maandalizi yawepo kuhakikisha kwamba kweli wanaweza wakaenda form 1. Sasa tarehe hasa itakuwepo, lakini sio mwakani wala mwaka kesho kutwa. Hiyo transition itatangazwa na maandalizi yatafanyika, tutakwenda hivyo. Labda kingine ambacho mtu atauliza, hivi kwa nini tunaondoa darasa miaka 7 kama elimu ya lazima, tunaenda miaka 10? Faida yake nini? Umri wa kuanza darasa la kwanza sasa hivi ni miaka 6. Mtoto akikaa miaka 7 shuleni anatoka akiwa na miaka 13. Anaenda wapi? Anaenda kuajiriwa. Na mabinti zetu hawa tunawacha watoke shuleni miaka 13, unatarajia nini? Na duniani karibu wote sasa hivi wamekwenda mpaka sekondari. Zanzibar yenyewe kwa muda wote imekuwa ikiwa na miaka 10, baadaye walikuwa ni miaka 6 alafu miaka 4, baadaye wakaja upande wetu wakaenda miaka 7 alafu miaka 4, wanaenda miaka 11. Sasa na wenyewe wana mageuzi yao, lakini hata kuwa tofautiana sana ya kwetu huku, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Kwa sisi pekee yetu ndio tunasema mtoto amalize shule akiwa na miaka 13 alafu tumwachie, anaruhusiwa kuingia mtaani tu. Na sisi tulisign Sustainable Development Goal kusema kwamba tutawasomesha watoto wetu mpaka sekondari, elimu bora na elimu bila ada. Sasa ahadi namna hiyo inasainiwa ili iweje? Kwenye makaratasi tu. Kitu ambacho nawahakikishia ni kwamba tumekuwa makini sana tusiongeze miaka ya shule alafu tushushe ubora wa elimu. Na hilo tumelitafakari sana. Sasa jingine kubwa ambalo nadhani hilo limeeleweka jamani, eh? Limeeleweka jamani? Na nitalisema sana tena na tena na tena. Na bahati nzuri tarehe 29 Mheshimiwa Mufti amenialika, tutakutana na mashehe, tutaongea, tutazidi kuliongea ili wakati wa maamuzi yakifanyika watu wameshajiandaa kujua nini kinakwenda kule. Hasa kwenye kanisa na yeye Mhashamu Baba Askofu ina shule nyingi sana. Na sisi hatutaki kuja kuleta disruption kwenye haya mambo. Element nyingine kubwa ya mageuzi ni kwamba tutafika mahali ambapo ukienda form 1 kuna mikondo miwili.
Kwa kipindi hiki shule imefanikiwa kufufua na kuanzisha miradi mbalimbali ya elimu ya kujitegemea na mingine mipya kuanzishwa ikiwemo mradi wa ng'ombe wa maziwa, nguruwe, duka la shule, biogas, shamba la mahindi, shamba la ndizi, bustani za mboga mboga na mradi wa kuoka mikate. Miradi hii imekuwa chanzo cha mapato ya ndani, kutoa lishe kwa wafanyakazi na wanafunzi. Zaidi sana hutumika kama shamba darasa kwa wanafunzi katika kuelekeza ujuzi wa ujasiriamali na kujifunza kwa vitendo elimu wanayoipata darasani. 2. Mafanikio. 2.1 Taaluma na nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kuwa nidhamu ndiyo chachu ya kufikia taaluma na malezi bora. Shule imefanikiwa kuinua ufaulu wa shule kitaaluma kwa kuongeza ufaulu wa daraja la kwanza na la pili na kuondoa daraja la 0 na kupunguza kwa kiasi kikubwa daraja la 4 na la 3. Lakini mgeni rasmi, kidato cha 4 kwa mwaka jana hatuna daraja la 0 wala daraja la 4. Tunamshukuru sana Mungu. Pia idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka kwa takriban miaka 5 sasa, licha ya changamoto za ujumla za upungufu wa wanafunzi unaokabili shule nyingine zisizo za serikali. Kwa sasa shule ina takriban wanafunzi 412.
Na kwa kigezo cha ufaulu, matokeo ya miaka mitatu ya mtihani wa taifa kwa kidato cha pili na cha nne yametupatia picha halisi kama ifuatavyo. Kwa kidato cha nne kwa mwaka 2020 tulikuwa na division 1 30, division 2 47, division 3 28 na division 4 tulikuwa na 4 kati ya wanafunzi 109. GPA ilikuwa ni 2.5. Mwaka 2021 tulikuwa na division 1 29, division 2 60, division 3 21, division 4 3 kati ya wanafunzi 114 na tulikuwa na GPA ya 2.5. Mwaka wa 2022 tulikuwa na division 1 36, division 2 78, division 3 20, tulikuwa tuna division 4 wala 0 kati ya wanafunzi 134